Kawaida yetu. Alright, siku zote naanzaga na mambo mazuri. Kwa hiyo kabla sijakwambia soga ya kwanza leo tunajadili nini, nikwambie kuhusiana na chuo ambacho kiko Mwenge na Sinza Mapambano. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute Technology and Management anakukaribisha wewe kuweza kujiunga na muhula mpya wa masomo ngazi ya certificate na diploma. Unataka ukasomee kitu gani? Na nikuhakikishie tu kwamba Kilimanjaro ni chuo ambacho kimesajiliwa na usajili kamilifu kabisa wa NACTE kupitia namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Hapa kuna kozi nyingi sana ambazo wewe unaweza kwenda kusomea kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Accountancy, nyingi sana. Lakini pia kuna ofa ya kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation. Unataka ukasomea kitu gani ndugu yangu? Yaani naongea kwa smile maana najisikia raha nikisikia tunaenda chuo. Alafu chuo gani? Unajua kuna kwenda kusoma na kuna kwenda kusoma wapi na nini. Basi hakuna chuo kizuri kama Kilimanjaro. Namba za simu za Kilimanjaro ili kokote pale ulipo na maswali yako, namna ya kufika, sijui nimefanyaje, sijui nini, website yenu jamani mbona hivi, maswali utawaulizia kupitia namba 0745561090 au 0652835123. Tunasema The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Soga yetu ya kwanza leo, kuna trending topic moja actually ipo kwenye page yetu ya EastAfricaTV pale. Ilikuwa ni interview ya kipindi kimoja cha hapa East Africa TV cha E-News, alipokuwa anahojiwa mtu maarufu huyu DJ Choka. Kuna jambo amelisema ambalo mimi binafsi limenigusa na wenzangu hapa kweli tulivyosikiliza tukasema ila hili nalo kweli. Sasa mimi sitaki kukuelezea, nataka ukamsikilize wewe mwenyewe DJ Choka amesema nini, alafu nitakwambia sisi tunajadili kitu gani.
Nitasifiwa nikifa kwamba Choka alifanya hivi, ila mimi kwenye upande wangu mimi nitakaa waache wawe wao, kwa sababu ninawasaidia wakiwa na mambo yao kwenye mambo yangu. Sasa hivi Choka anamiliki baa, sijawahi kujifunza kitu chochote. Mimi napendaga kuongeaga kitu ukweli, kwa sababu unamwalika mtu, lakini wao wakiwa kwenye shughuli yao wakikualika, mi naenda, ila kwenye shughuli ya mwingine hawaji kwa sababu haina uzito wote. Sijawahi kujifunza kitu chochote. That's why nikawa nasema nitasupport mziki wa nyumbani na East Africa, ila sijawahi kupata manufaa.
Alo, wasanii wakialika watu, DJ Choka anakuambia mimi wakinialika kwenye shughuli zao mimi naenda.
Yes.
Lakini wao hawaji kwa vya watu.
Kwa Choka is one of the, just kuongezea hapo, Choka, DJ Choka ni mmoja wa ma DJ ambao amekuwa akisupport wasanii wa Bongo Flava for so many years, yani miaka mingi sana.
Sana.
DJ Choka alianza kupiga picha, sio tu wasanii wa Bongo Flava, lakini eventi mbalimbali. So alikuwa anapiga alikuwa DJ na anapiga picha. So alikuwa enzi hizo yani hata social media haijachangamka. So anapiga picha and then ana blog yake.
Haijakuiva.
Kwa hiyo unakuta na camera DJ Choka. So anapiga, akija kama una event yako anakuja anapiga picha, piga mapicha, piga mapicha, halipwi, hafanyi nini. Akuja tu anapiga picha, piga, anaenda kuweka kwenye blog yake, anaenda kuweka kwenye blog yake. Anatumia watu, anatumia watu, anatumia watu kwenye event. Kusema kweli, to be quite honest, tungekuwa nchi za wenzetu, DJ Choka angekuwa kwenye level za kina DJ Khaled.
DJ Khaled.
Umeelewa? Eh? Angekuwa DJ Khaled hapo, milionea na nini na nini, lakini tuko hapa. Probably enzi hizo ambazo wameanza wao ilikuwa bado mziki haukuwa biashara kiasi hicho kama sasa hivi. Sasa hivi tunaona ma DJ mbalimbali ambao wanatengeneza hela kupitia mziki, wako wakubwa wanapiga sehemu mbalimbali kubwa, wanatengeneza, wanaishi ma DJ kwa kupitia mziki. Having said that, bado anaendelea kwenye platform zake kwa sababu ana following kubwa ya kusupport wasanii. Wasanii wakitoa nyimbo mpya DJ Choka ni wa kwanza, na hiyo nani yake kwenye Instagram, wa kwanza kuweka nyimbo mpya zote. Sasa kafungua baa weekend iliyopita inaitwa Mseri Bar, iko pale Sinza. Ndo akawa amealika watu mbalimbali, na nilikuwa naona na post, mimi mwenyewe pia alinialika, lakini nilikuwa na event last weekend, kwa hiyo nikashindwa kwenda. Wasanii hao ambao wanakuwa nao for years and years and years and years. Jamani, hamna msanii ambaye hamjui DJ Choka.
Kabisa.
Hawajatokea kwa kweli. It's very sad kwamba yeye hata yeye ukimuona, pamoja na kwamba unamuona kwa kidogo he's intoxicated, kwamba kidogo amepiga maji kidogo, lakini alikuwa anaongea anachokijua.
Hawajatokea. Alikuwa na maji lakini alikuwa anaongea anachokijua kabisa.
Me, I just wanted to say kwamba DJ Choka kwa kweli alikuwa ana deserve hiyo support yote.
Anachosema Boke ni kweli. Mimi simfuatilii hivyo na sio kwamba namjua hivyo, lakini kwa mitandao tu, kwa mitandaoni I see DJ Choka akiwa na support wengi sana. Hata kwenye kila nenda kwenye page ya msanii usikute comment ya DJ Choka kwa herufi kubwa. Alafu niambie, lazima uikute tena kwa herufi kubwa. Sasa tunauliza hapa, kuna umuhimu wa kurudisha fadhila? Ndugu zangu, kuna umuhimu wa kurudisha fadhila?
Wanasemaga tenda wema nenda zako, si ndio?
Nenda zako.
Umuhimu upo na umuhimu haupo. Umuhimu upo kama pale unacho hicho cha kurudishia. Kimfano, natoa tu mfano, labda mimi nina kwangu nikamuhifadhi Boke, akakaa akaja akapata maisha yake, akaenda kwake, akawa na mji wake, akapata wageni, hana pa kuwaweka, anakuja kuniomba mimi tena, labda mimi labda ndo sina, labda tuseme mimi si ndo nimekusaidia wewe, alafu wewe una wageni wako, mimi na wageni wangu nataka kuwaweka sehemu kwangu sina, naenda kwa Boke, naambia Boke, na wageni wangu naomba unisaidie nini wapate hifadhi ya kulala.
Ndio.
Sehemu hana, atakwambia walete tu, akati sehemu yake ni ndogo ya kulala, utaanza arudishe fadhila.
Yeah.
Lakini kama ana nyumba kubwa si atawapokea. Ina maana fadhila mtu unarudisha pale kama unacho cha kurudishia. Nimekukopa leo pesa umenipa, nimefanya matumizi yangu, nimetosheka, nimerudisha hela. Siku unakuja tena unanikopa mimi sina, eti nikang'ang'anie tu nipate nikupe kwa sababu wewe ulinisaidia. Unapotenda wema usisubiri malipo. Tenda wema, nenda zako. Mungu atakulipa. Kama hivi DJ Choka kafungua baa, yeye asiseme kwamba mimi niliwasaidia wasanii sijawaona, sijali. Kuna watu ambao watakuja pale tofauti na wasanii. Na siku zote unayemsaidia yeye hatakusaidia, atakusaidia mtu mwingine, na unaposaidiwa na mtu mwingine ndio Mungu kakulipa. Usiseme Mungu analipa. Mungu analipaje? Analipa kupitia mtu mwingine. Wewe umesaidia na wewe utasaidiwa na mtu mwingine. Usimsaidie mtu kwa kutegemea kusubiria ulipwe. Fadhila wanasema hivi, wanasema wafadhilaka wapundaka. Yaani wafadhilaka wapundaka.
Wewe?
Yaani usisubiri ulipwe fadhila yako. Tenda wema, nenda zako.
Hiyo fadhila yako pundaka kama shukrani ya punda mateke. Ndio, ndio, ndio.
Yeah. Naomba nikwambie. Yaani tu, na nitaongelea kwa Tanzania kwa sababu ndio napoishi, ndio nilipozaliwa, ndio unajua tamaduni zetu zikoje, kwa sababu ndio nyumbani, sio sehemu nyingine.
Bongo land, Bongo land.
Jamani, hamna mtu ambaye, na tuambiane ukweli hapa, hamna mtu ambaye anafanya kitu ha expect kitu in return.
Asilipo.
Umeelewa? Kwamba mimi today nakusaidia wewe. Yaani nikikusaidia wewe, nikusaidia wewe, una wewe mimi wanasemaje, you owe me kwa Kiingereza, sijui kwa Kiswahili wanasemaje, kwamba yani wewe una deni langu, yani mimi nakudai hata kama nilikusaidia.
Unanidai.
Yani it's always kwenye kichwa chako, na wewe always kwenye kichwa chako kwamba yule mtu amenisaidia, hata atakapokuwa na shida utasema hata kama una huyu ananisaidiaga. Yani always tunavyofanyaga hivi vitu, hakuna mtu anayetenda wema anaenda zake bobu. Hamna Yesu hapa sasa hivi, hakuna.
Mimi huwa nikitenda wema naenda zangu, sisubiri kulipwa.
Yani sikiliza nikwambie Mae, inakuja wapi na inakuja wapi pale ambapo mtu kakufanyia kitu wewe unamsaidiaga, alafu labda ukawa na tatizo hajafanya, ndo hapo watu unaanza kusikia wanaongea na unasikia sana, yani yule akiwaga na shida mimi namsaidia, nilimsaidia hiki, nilimsaidia kile, nilimsaidia kile, mimi sasa hivi hata sijamuona, nimeumwa kichwa, nimeumwa, nimelazwa, hajatokea, hana hata fana. Umeelewa? Yani hakuna, nakwambia Mae, hakuna, utaongea tu.
Ndio niko busy na kazi zangu nafanya. Kwa sababu wewe ulinisaidia Boke, eti ndio niache kazi zangu kwa ajili ya kuja kukusaidia wewe.
No, I'm not saying that. I'm saying mtu ambaye anamsaidia mtu. Yani mtu ambaye mimi nikiwa nasaidia mtu siku zote. Yani a person ambaye anamsaidia mtu in the back ya kichwa chake.
Unaweka kitu.
Lazima una expect kitu in return.
Yep.
Hamna Yesu hapa, hamna mtu ambaye anasaidia mtu hataki something in return. Yani wanasema kuna ulterior motive ambayo mtu anakuwa nayo akisaidia mtu, hata kama okay una shida nitakupa, kuna kitu unakitafuta in return, whether ni sifa unaitafuta kwa sababu unasaidia watu uonekane wewe ni mtu mwema unasaidia watu, au unajua namsaidia huyu mtu
Au kushukuriwa.
Baadaye atalipa.
na invest, kuna kitu kitarudi baadaye, kitarudi baadaye. Yani I am telling you, sisi binadamu, hata kama unasema kwamba naenda kutoa sijui nini sijui kwa watoto yatima, kwa sababu unataka fadhila kutoka kwa Mungu, unapata thawabu. So kuna kitu unakitaka, and it's always kuna kitu unakitaka. Kulikuwa na hii discussion, kuna watu walikuwa wanaongea, niliona wakasema hakuna mtu anayetoa msaada ambaye hategemei cha kurudi, hata kama ndio hiyo thawabu kutoka kwa Mungu unaitegemea. So unasema naenda kutoa ili nipate na mimi thawabu kwa Mungu, unataka kitu in return, hujaenda tu.
Mungu anione. Lakini sio unakuta kimfano mtu anamsaidia, kimfano wewe unanisaidia mimi labda umepata tatizo sijaja. Unasema mimi mae namsaidiaga, namnunuliaga yoyo.
Ndio maana ndio hapo utajua.
Sasa mimi niache kazi zangu kwa ajili ya kuja kulipa fadhila?
Ndio hapo sasa utajua hamna mtu anayekusaidia bure. Kwa sababu wewe unadhani ananisaidia tu, ananisaidia tu, kapata matatizo labda mimi nimeshindwa kwenda kumsupport kwa sababu nimebanwa au kuna vitu vyangu, afu unamsikia anaanza kuongea mambo kama hayo, anaongea anaongea, ndio unajua kumbe wewe ulikuwa unanisaidia, kumbe unataka, yani ilikuwa deni mimi kwako, deni kwako. Yani ndio hivyo, hata kwenye biashara mtu akikusaidia sijui ana invest, anategemea kitu in return. Yani lazima.
Mimi namuunga kila siku biashara yake. Mimi nimeuza vitenge hapa ajaja.
We, mimi ni wakati naanzisha biashara, kuna rafiki yangu ambaye alikuwa tayari anafanya biashara, aliniambiaje, Boke, unavyoanzisha hii biashara usi expect support kutoka kwa watu unaowajua. Aliambia usi expect support kutoka kwa marafiki zako. Unaona? Yani jitayarishe kisaikolojia. Lakini uzuri ni kwamba kusema kweli la Mungu ananiona kabisa, support kubwa ambayo nimeipata kwenye biashara yangu ni kutoka kwa marafiki zangu. Kwa hiyo kwa hapo kwa yeye, pamoja kwamba nilikuwa nimejitayarisha kisaikolojia, kwa yeye hapo kidogo alikuwa wrong, lakini aliniambia kabisa.
Inategemea na experience yake, pengine alikutana na ya kwake.
Yeah. Yeye alikutana na ya kwake ndo akaniambia, lakini mimi kusema kweli, yani support kubwa ya kwenye biashara yangu ambayo nimeipata ni kutoka kwa marafiki zangu.
Ndio maana. Na siku ukikosana nao wote, sisi tulikuwa tunamuunga.
We, yani 80% kusema au 70%, 30% ndio watu wengine ambao siwafahamu, but marafiki zangu ni 70%.
Ndio siku ukigombana nao tena ukakosana nao tena, yani Boke anajidai asingefika hapo. Sisi tulikuwa tunashona.
Au labda mtu ameanzisha biashara yake afu wewe hujaenda kusupport yule alianzisha biashara yake. Tulikuwa tunaenda kushona.
Lakini unajua hivi vitu vinatokea kila siku kwenye maisha yetu. Yaani vinatokea kila siku, na kitu ambacho kinakujaga kuwaumiza watu wengi ni too much expectations. Unapokuwa umeweka matarajio. Yaani unajua ndio, yani Boke alichokisema ni ukweli unaouma kwamba hata kama hutasema kwamba no, I'm just helping, I'm okay with it, wewe sema tu there is something you are waiting for and that thing kisipotokea kinauma, kinaumiza kwamba kwa huyu mtu hajanisupport. Lakini kwangu mimi, kwa mawazo yangu, kwa mfano huyo dada aliyemwambia Boke kwamba don't expect anything from your friends, inategemea na experience ya mtu. Kuna mtu mwingine ambaye wewe kama upande wako rafiki zako kweli hawakusupport, kuna mtu mwingine rafiki zake wapo naye kindakindaki, kuna mtu mwingine ndugu zake wapo naye kindakindaki, kuna wengine ambao ndugu zao ndo hawawajui, hawawatafuti wala hawafuatilii mambo yao wanayoyafanya, hata wakianzisha kitu hawatokei.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu it doesn't matter how big you are ama how small you are. What matters is that kuna kitu umefanya kwenye maisha ya mtu lazima somewhere, na huyo mtu either unamjua ama umjui, ama utakuja kukutana naye tena ama utakuja kukutana naye. Cha msingi tu wewe fanya, alafu endelea kwenda. Ila of course kesho na kesho kutwa nikija kukutana na wewe, I'm expecting something. That is the truth.
Yaani hata kimention, sikiza, hata kimention kwamba ukienda siku umefanikiwa huko inabidi unitaje, usiponitaja kinaniuma.
Sema tu shout out jamani, shout out kimention ndugu yangu.
Yaani yule mimi ndo nilimsaidia, kawataja wote, mimi hajanitaja. Yaani you're expecting something.
Hey. Although tujue tu kwamba siku zote sisi ambao tunafanya hivyo vitu tujue tu kwamba watu ambao wanatusupport sio watu ambao tunawajua, ni watu tofauti kabisa.
Yaani ukitoa msaada utegemee tu kulipwa na Mungu. Ndio hivyo kabisa. Na ndio maana utasikia unafungua saluni yako usiandike jina lako.
Yaani hiyo tuwe tunaelewa.
Maana wanaokujua watakuja, na ndio ilivyo. Yaani mtu anataka kimfano unauza duka hapo, kila kitu unauza labda tuseme vyakula, lakini kule chini bondeni kuna duka lingine. Mimi wa hapa siji kununua kwako, naenda kununua kwingine.
Naenda kununua kule.
Ndio ilivyo.
Life.
Kwa sababu umeandika jina lako.
Kwa sababu sinajua biashara yako hii hapo. Kwa hiyo ile kukuunga tu roho inaniuma, mtu mwenyewe analingaga. Yaani mimi ndo niende nikanunue kwake. Mtu mwenyewe anajiona hivi, naenda kununua mbali.
Alright.
Tusome maoni. Tumeuliza kuna umuhimu wa kurudisha fadhila. Huyu anaitwa Abdalla Suleiman anasema kwamba from Gairo yo wilaya mpya anasema umuhimu upo pamoja mpaka anasema tupo pamoja mpaka tamati ya kipindi. Miss Kim anasema sio lazima kurudisha fadhila, tenda wema nenda zako usisubiri malipo. Huyu anaitwa Mohi Fahis anasema ametumisi. Elvin Hype anasema unapotenda wema usingoje shukrani, ila kibinadamu umuhimu wa kurudisha fadhila upo endapo unamudu au kuweza kwa muda
Ndio.
Ndio cha kurudishia kiwepo
huo. Ehe, Regmas Magena anasema umuhimu upo ila kwa mtenda fadhila, usitegemee kutoka kwa mtu huyo huyo uliyemsaidia, bali Mungu huinua watu wengine.
kabisa.
Haya bwana, cha msingi napo utegemee tu kwa Mungu. Hiyo ilikuwa ni soga yetu ya kwanza. Tunaenda mapumziko alafu tunarudi na soga ya pili. Usiondoke.